Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wetu wa Msimbu Online TV, siku ya leo tukiwa tunaendelea tena katika mada zetu mbalimbali na darasa zetu mbalimbali kupitia chaneli yetu hii pendwa ya Msimbu Online TV. Leo kwa mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala tunawaleteeni mada na somo moja zuri sana ambalo kama utalisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na imani kuna faida kubwa sana utakwenda kuipata siku ya leo. Na alhamdulillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipe kheri kila yule ambaye atakayefuatilia na kuangalia darasa hili kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Darasa la leo linasema, kichwa cha habari chake kinasema, ukiona alama hizi 8 katika nyumba yako, basi jitahidi sana, jitahidi sana kufunika vyombo vyako usiku na kuzima taa. Ukiona alama hizi 8 katika nyumba yako, basi jitahidi kufunika vyombo vyako wakati wa usiku na kuzima taa. Wallahi lazim, ni darasa zuri sana ambalo kama utalisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, basi kuna faida kubwa sana utakwenda kuipata biidhnillahi taala, tena kupitia katika maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ni vyema ukasikiliza vizuri kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kuondoka na faida kubwa sana utakaipata katika darasa hili la leo biidhnillahi taala. Na niwaombe wale ndugu zangu ambao wanapita katika chaneli yetu hii lakini bado hawajasubscribe, mimi niwaombe wa subscribe kwa sababu faida yake kila darasa tukileta wewe unakuwa mwanzo kupata darasa kama hilo. Nitawapeni mfano kidogo tu. Juzi kati, miezi miwili iliyopita, kuna darasa tulileta ilikuwa inazungumzia barua ya Mtume aliyemwandikia sahaba anaitwa Abu Dujana, ambaye ndani mwake kulikuwa na mazonge, kulikuwa na mashaitani na kijini anaishi, yalimsumbua sana. Mtume akampa barua, ile barua akaenda kuiweka nyumbani kwake, barua ambayo tukasema atakayehitaji basi tutatoa kwa watu 30. Sasa ile barua tumeitoa ile darasa kama miezi miwili ama mitatu nyuma iliyopita, lakini kuna mtu mwingine anakupiga simu jana juzi, wakati imepita muda mrefu. Maana yake nini? Maana yake hawa watu ile darasa wameiona juzi juzi, kumbe ni ya muda mrefu. Kwa hiyo ukisubscribe faida yake unaipata darasa kipindi tunaitoa na wewe unaipata moja kwa moja pale pale. Ndugu yangu, leo tunakwenda kuzungumzia alama 8 ambazo hizi ukiziona alama 8 hizi, basi usiache hata mara moja kuweka vyombo vyako wazi au kutokuzima taa usiku. Na tutaishi katika maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, idha janna al-lailu fakhabu aniyatakum wa aghliqu abwabakum fa innal jinna la yaftahu mughlaqan wala yakshifa inaan. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasemaje? Mtume anasema zitakapofika nyakati za usiku, basi funikeni vyombo vyenu, bi maana vile vyombo mnavyotumia kwa ajili ya chakula funikeni. Wa aghliqu abwabakum, na fungeni milango yenu. Fa innal jinna, kwani hakika ya jini, la yaftahu mughlaqan, jini mara nyingi huwa hafungui mlango uliofungwa. Wala yakshifu inaan, wala hafunui vyombo ambavyo vimefungwa. Hii ina maana gani? Hii ina maana kwamba Mtume kaelekeza zikifika nyakati za jioni tuwaingize watoto wetu ndani, tufunge milango yetu, tufunike vyombo vyetu, kwa sababu kuna viumbe nyakati hizo wanatoka na kutawanyika na kwenda kutafuta riziki na vinginevyo, ambao ni majini. Kwa hiyo wakikuta mlango uko wazi, mara nyingi huwa wanaingia. Vyombo vikiwa wazi, mara nyingi wanavitumia.
na vile vyombo tunavyotumia kunywa maji, na wao wanakunywa vile maji. Sasa ukiacha wazi vyombo vyako nyakati za usiku, ukaacha taa yako wazi inawaka, ndio utakwenda kuziona alama hizi nane. Sikiliza hizi alama nane ndugu yangu. Kama unaziona katika nyumba yako hizi alama nane, jitahidi sana katika nyumba yako ndugu yangu kufunika vyombo usiku na kuzima taa katika nyakati za usiku. Tuanze na alama ya mwanzo kabisa. Alama ya mwanzo kabisa, kama utaona katika nyumba yako kuna desturi ya kupotea vitu bila sababu. Kwa mfano, huko chumbani kwako, pengine wewe na mke wako tu umeweka sehemu pesa au umeweka sehemu kitu, lakini wallahi unaamka asubuhi unatafuta pesa yako huioni. Muda mwingine unaweza ukahisi mkeo kaiba au ukahisi mwanao kaiba, lakini vitu vinapotea pasi na kujua vinakwenda wapi. Eleweni kwamba humo ndani kuna jini anaishi, na hao mara nyingi miongoni mwao ni wezi. Ukitaka kujua nao haya jamani majizi, angalia kwenye kile kisa cha Abu Huraira. Abu Huraira siku moja alikuwa analinda Baitul Mali. Usiku anakuja shaitani kuja kuiba pale katika Baitul Mali. Alikuja mara tatu. Mpaka mara ya tatu akataka kumpiga. Akamwambia usinibonde bwana, mimi nitakufundisha kitu ambacho kikifanya hiki shaitani hakukaribii. Ndio akamwambia asome Ayatul Kursiyu. Akaenda kumwambia Mtume, akasema ni sahihi, ukisoma Ayatul Kursiyu shaitani jini hakukaribii. Ina maana kwamba ukiona vitu vinapotea potea katika nyumba yako bila sababu, yani umeweka kitu unatafuta ukioni, basi elewa katika nyumba yako kama unaacha usiku na vyombo wazi, unaacha taa wazi, kwa sababu mara nyingi mashaitani au majini huwa wanapenda sana mwanga wa taa. Na sio taa tu, hata majiko yenu baada ya kupikia mnatakiwa ule moto muuzime. Mkiacha zile cheche za moto, majini wanapenda sana katika maeneo hayo. Kwa hiyo alama ya kwanza ni hiyo, ukiona vitu vinapotea katika nyumba yako, basi jitahidi kufunga milango na jitahidi kufunga vyombo na jitahidi kuzima taa katika nyakati za usiku. Hiyo jambo la kwanza. Alama ya pili, ukisikia sauti za ajabu usiku, yaani kuna sauti ambazo huzielewi elewi usiku, mdudu si mdudu, mtu si mtu, ni sauti ambazo huzielewi mpaka unahisi kwamba huyu ni mdudu kitu gani. Ukisikia sauti za ajabu katika nyumba yako, basi jitahidi sana kufunika vyombo nyakati za usiku na jitahidi sana kuzima taa katika nyakati za usiku katika nyumba yako. Maana kuna baadhi ya watu wanakuambia, ah, bana mimi kulala kiza siwezi kabisa shekhe. Mtume kafundisha unapolala lazima uzime taa. Acha ujinga wewe shekhe, acha ujinga huo, Mtume ndo kafundisha hivyo. Hiyo alama ngapi? Alama ya pili. Alama ya tatu, ukisikia usiku vyombo vinachezewa, mfano kwenye makabati ukasikia kama vile mtu anachingizia vyombo, kama vile anapanga vyombo katika nyumba yako. Muda mwingine mpaka unaweza kauliza wanao, wewe fulani, wewe unacheza vyombo hapo, kumbe hakuna mwanao yote, watoto wamelala, kama na binti wa kazi pengine bakalala, lakini unasikia vyombo kama vile kuna mtu anachezea. Hizi ni alama. Ukiona alama kama hizi, basi jitahidi sana kufunika vyombo nyumbani kwako usiku, jitahidi sana kuzima taa katika nyakati za usiku na kufunika vyombo vya maji katika nyakati za usiku. Hiyo ni alama ya ngapi? Hiyo ni alama ya tatu. Alama ya nne, ukisikia usiku unaitwa, muda mwingine umekaa ndani alafu unasikia kabisa mtu anakuita fulani fulani, unajiuliza nita mimi nani? Na muda mwingine mpaka unatika alafu wenzako wanakushangaa, wewe unaitika mbona hakuna alokuita shehe? Ukiziona hizi alama hizi, ndugu yangu, jitahidi sana kuangalia hayo ambayo tumeyazungumza katika nyumba yako. Hiyo ni alama ya nne katika zile nane ambazo leo tunakwenda kuziongea na tunakwenda kuzungumza biidhnillahi taala. Hiyo ni alama ya ngapi? Hiyo ni alama ya nne. Alama ya tano, ukiwa ndani usiku ukahisi kama kuna nyayo za mtu zinatembea katika nyumba yako, yaani mko ndani alafu unasikia kabisa dama za mtu zile pa, pa, yani kabisa mtu anatembea. Ukiona alama hizi, basi haraka sana funika vyombo vyako, msisahau kufunika vyombo na msiache kuzima taa nyakati za usiku. Na kama kuna jiko mmepikia, labda kuna moto umebakia, ule moto mtakiwa muuzime kwa maji au mkauzime huko nje, usiwepo, kwa sababu majini wanapenda sana kukaa katika moto. Kwa hiyo haifai kuacha katika nyumba yako moto unawaka hali ya kuwa mwenyewe umelala. Ni hatari, ni hatari, ni hatari. Hii ni alama ya tano katika zile nane ambazo leo tunakwenda kuzungumza. Alama ya sita katika nyumba yako, ukiamka muda mwingine unakuta pengine damu, mpaka unajiuliza damu hii kuna mtu kajikata Au damu hii kuna mdudu amekufa, lakini ukiangalia hakuna mdudu wala hakuna nini. Ukiona alama hizi, tambua kwamba kuna jambo lipo katika nyumba yako, kuna viumbe wanaishi katika nyumba yako ambao wewe hujui. Basi jitahidi kufunika vyombo katika nyakati za usiku, jitahidi kuzima taa katika nyakati za usiku, na jitahidi kama kuna majiko ya moto basi kuyazima katika nyakati za usiku. Hii ni alama ya sita katika zile alama nane ambazo leo tunakwenda kuzizungumza. Alama ya saba, alama ya saba, alama ya saba, ukiona watoto wako wanakula chakula wameshiba vizuri, lakini baada ya masaa mawili au baada ya lisaa moja mwanao mwingine analia tena, baba, mimi nasikia njaa. Unajiuliza, mwanangu, si umekula sasa hivi hapo wewe? Anasema nasikia njaa. Kumbe kipindi kile wanao wanakula walikuwa hawali peke yao, kuna viumbe wanakula nao, lakini nyie hamjui. Tatizo lake nini? Tatizo lake kuacha milango nyakati za usiku wazi, tatizo lake kutokufunika vyombo nyakati za usiku, tatizo lake kuacha taa zinawaka au muda mwingine moto unawaka katika nyakati za usiku. Vitu hivi vinawakaribisha na vinawaita majini katika nyumba yako. Hii ni alama ya saba katika zile alama nane ambazo leo tunakwenda kuzizungumza biidhnillahi taala. Alama ya nane na ya mwisho, watoto wako kujibana kitandani. Umewekea kitanda cha futi 5 kwa 5 ama 6 kwa 6, wanalala pengine wawili tu au watatu, lakini wallahi watoto wako wanalalamika, tunajibana, tunajibana, fulani ananibana, fulani ananibana. Kumbe wanao kwenye kitanda kile hawalali peke yao, kuna viumbe wanalala nao, lakini nyinyi wenyewe mnakuwa hamjielewi. Ndugu yangu, kama utakuwa na maswali nipigie kwa namba yangu hii 0756 81 11 mwisho 26, 0756 81 11 mwisho 26 biidhnillahi taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.